Naitwa Benedict Ishabakaki, ni wakili wa Idris Sultan. Hapa tunapoongea tupo kituo cha polisi Central. Kwa hiyo tunaingia ndani kuangalia kama kuna uwezekano wa yeye kupata dhamana, kwa sababu toka asubuhi wamemhoji kuanzia saa 5:20 mpaka saa 9, na makosa ambayo wanamhoji nayo ni kupost, moja la kujifanya yeye ni wasema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya kifungu cha 15 cha makosa ya mtandao ama Cyber Crime Act, lakini pia kosa la pili ni kusambaza habari za uongo chini ya kifungu cha 16 cha makosa ya mtandao. Kwa hiyo walimhoji na bado ni tuhuma tu, anasema bado wako kwenye upelelezi, na tumetoka nyumbani kwake ambao walikuwa wanafanya upekuzi kuangalia vitu mbalimbali, na sasa hivi tunaingia kituoni cha polisi kuangalia kama tunaweza tukapata dhamana, kwa sababu makosa ambayo anatuhumiwa nayo yote yana dhamana.
Na uwezekano wa kutoka usiku huu, maana hadi tunazungumza sasa hivi ni usiku, uwezekano wa kutoka usiku huu unaweza ukawepo?
Kama kosa ni la dhamana na wadhamini tayari tunao, na uhakika atapata dhamana yake, kwa sababu sheria inasema kama kosa ni la dhamana muda wowote anaweza akapewa dhamana.
Na yeye pengine Idrisa hali yake ikoje, labda kiafya na kisaikolojia?
Yeye yuko vizuri, hana shida, ametii wito kwa sababu asubuhi alipigiwa simu na yuko vizuri. Hatuwezi kuongea mengine zaidi kwa sababu tunaweza tukaingilia upelelezi, lakini afya yake na mambo mengine yote yuko sawa.